Sawa, karibu tu.
Asante, habari zako?
Salama kwema.
Kwema, huyu mtoto vipi? Mbona yuko hapo nje?
Mama yake kamleta, kafika kamkalisha hapo nje. Baada ya kumkalisha hapo nje, ananiuliza babake na huyu mtoto yuko wapi? Nikamwambia babake ametoka. Akamkalisha hapo nje. Baada ya kumkalisha nje, mimi nikarudi ndani nikafunga mlango. Aya, nimekaa humu ndani wewe, mwisho wa siku natoka nje namkuta mtoto amemkalisha hapo. Nimetoka kuangaza huku na huku, sijamuona mama yake. Kwa hiyo kadaya amekuletea wewe huyu mtoto.
Kwa hiyo kamleta akasema kwamba ni mimi nikae naye mtoto.
Ndiyo, kamleta kamkalisha hapo nje kwamba amekuletea wewe baba yake.
Akili zenu wanawake bana.
Karibu sana, jisikie huru.
Asante.
Karibu dada.
Asante, mimi nimeshakaribia. Muda wote unakuuliza tunaenda wapi, tunaenda wapi, unakimbia. Kwani hapa ni wapi?
Hapa ni nyumbani.
Ni nyumbani hapa?
Ya, hapa ni nyumbani, ndio kwako na ninapoishi na ninapokaa.
Na mkeo?
Mke wangu tuliachana kitambo. Tulishindwana, tukaamua kila mmoja aende kwenye njia yake.
Kwa sasa hivi yukoaje?
Kuhusu yeye alipo sijui.
Vipi kuhusu mtoto? Kuna aliyekutafuta?
Namba nilishafuta kitambo sana.
Sasa mtoto kama huyu sasa
Tena na mimi nimemshangaa. Mimi mtoto wa hivi anakuletea wewe, sijui mfanyeje sasa.
kwa mimi nikuulize swali. Maana kinachoendelea huyu mwanamke hata simuelewi. Basi. Na Moni yuko?
Nani?
Moni.
Moni yuko huko nje anacheza huko.
Sasa nikuulize swali. Huyu mtoto aweza kukaa naye wewe?
Hata siwezi. Huyu mtoto alikuwa bado ni kwa mama, huyu bado mdogo. Sasa mimi nikaa naye nitamweza? Huyu mdogo sana bado, alikuwa ametoka kwa mama.
Basi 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 basi. Basi. Nyamaza. Wa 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 wa.
Sasa mimi cha kukushauri tu nikwambie. Wewe mtafute tu mama yake, muombe msamaha kama alikuwa ulimkosea. Ndio hivyo sasa, mpatie mtoto. Huyu mtoto bado mdogo huyu, kutoka kwa mama yake. Lakini ukisema eti tukae naye hapa, atatusumbua tu bure.
Basi sawa. Ngoja kwanza ninaandika.
Hata kama akinitafuta hawezi akanipata, na sihitaji kusikia hata habari yake.
Mbaya wewe.
Lakini sina roho mbaya, isipokuwa ni mume wangu ndo aliyenibadilisha.
Tulikubaliana kila mmoja apate maisha yake.
Kweli kabisa.
Ya, kweli jisikie huru.
Hivi itakuwaje Dennis akija kujua huyu mtoto sio wa kwake? Hata hivyo sina jinsi, maana baba yake halisi aliikataa mimba. Au niondoke tu nyumbani, maana akija kujua itakuwa balaa. Inabidi nifanye hivi.
Loveness, kwa kweli nakupenda sana mpenzi wangu, na nina imani sana kwenye hii dunia, wewe ndio mtu wangu wa kwanza kwenye maisha yangu ambaye nakupenda zaidi kuliko kitu chochote hapa duniani.
Be, Na mimi nakupenda pia.
Kweli? Basi itakuwa ni jambo la heri sana kama endapo kweli unanipenda, kwa sababu kwenye roho yangu, furaha moyo wangu ni vile ambavyo nikiwa nikiishi nakuta moyo wangu natamani kwamba niishi na wewe. Unaona? Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo wewe ni mtu wa thamani sana kwenye maisha yangu.
Na mimi nakupenda tu mpenzi wangu.
Sawa.
Na mimi nakupenda.
Kweli? Nikuulize kitu?
Niulize.
Unanipenda kweli?
Nakupenda ndio.
Sawa. Basi ni jambo la heri, nashukuru kama endapo unanipenda Loveness. Ndio. Kwa kweli nimejawa na furaha kwenye moyo wangu endapo kweli unanipenda. Nimekuwa na amani.
Mpenzi wangu.
Naomba uniambie, jisikie huru mpenzi wangu.
Mimi na ujauzito wako.
Una ujauzito wangu?
Ndio.
Kweli? Wewe una ujauzito wangu mimi?
Ndio.
Uongo, sio kweli. Kwa mimi hapa jinsi nilipo kwa sasa hivi, mimi bado ni kijana mdogo, sijafikia yani umri wa kuweza kubebesha wewe ujauzito. Umeshaona Loveness? Hebu kuwa serious na unachokiongea.
Ndio mpenzi wangu, mimi nimekwambia na ujauzito wako. Wewe nielewe hivyo.
Hapana. Sikubaliani na hiyo maneno.
Mpaka nakuonea huruma Dennis. Hiki ndicho ulichokipanda. Leo unakula mavuno yako. Na mimi sina nia na kuishi na mkeo, ila nataka ujue kuwa mke anauma vipi. Pole sana Dennis.
Baby. Baby. Basi sawa.
Na sio tu. Kuna mengi nataka nifanye
Kama yapi?
Kama yapi, si surprise, ndio maana nakwambia surprise.
Oh.
Yeah. Nimeamua kukuleta nyumbani kwa sababu wewe ndio mwanamke ninayekupenda, ninayekuthamini, mwanamke unaonijali, unaonifanya nijisikie faraja, nijisikie amani wakati wote nikiwa na wewe. That's why nimeamua kukuleta hapa nyumbani. Na upendo wako ndio umeufanya moyo wangu uishie kuwa wewe ndio namba moja katika moyo wangu. Kuona kuahidi nitakuwa na wewe milele na siku zote za maisha yangu.
Sawa, nimekuelewa. Lakini sasa wewe ulisema hivi, mke wako ndo namba moja. Sasa hapo nitaaminije kama kuwa unanipenda kweli?
Vipi, mbona umekuja kukaa?
Na mawazo hapa.
Unawaza nini sasa? Ah, basi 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 basi. Mimi nataka nitoke nikamtafute mama yake na huyu mtoto.
Sasa mimi nataka nikwambie, mimi nimechoka kuishi na wewe.
Eh?
Nimechoka kuishi na wewe. Nataka niende nyumbani kwetu, nyumbani kwetu pako sijaua.
Sasa ina maana mtu unaweza ukasema tu kwamba umechoka, umechoka unataka kuenda nyumbani. Pasipo hata ugomvi, sijakukosea. Nimekukosea nini?
Mimi nimekwambia nimechoka. Mama mwenyewe kila siku hapa ni kelele kelele. Watoto ndio hivyo kila siku hapa. Yaani mimi nakwambia nimechoka. Tena nimechoka sasa hata uniongeleshe.
Loveness. Loveness mke wangu. Basi basi, mama zetu, mama zetu.
Kuhusu kuniamini,
Hebu nihakikishie.
Kuhusu kuniamini na hapa nimeshakuaminisha. Nitakuleta nyumbani.
Kunileta nyumbani sio sababu. Unaweza ukanileta nyumbani ukaishia hivyo. Nataka ujiaminishe kwangu na moyo wangu uridhike kabisa hivi kweli huyu fulani ananipenda.
Kama nilivyosema, cha kwanza nimekuleta nyumbani, cha pili mke nimeshamkuta. Kwa sasa naishi peke yangu. Cha tatu ni upendo, maana nikipima upendo wako kwangu.
Yaani sema unisikize. Kwa siku zote hizo tulizoishi wote, kwa hiyo hauniamini.
Kukuamini na kuamini, ndio maana nimekuleta hapa nyumbani, ila kuhusu
Ila kunileta sio sababu. Ulivyosema hivi, natakiwa unichunguze kwanza, sijui ufanyeje. Na maana uniamini.